Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Miongoni mwa mashabiki wa Yanga Sports Club wameweza kuilaumu TFF lakini pia na uongozi wake ambao uko chini ya Wallace Karia kuhusiana na kile ambacho huwa kinaendelea, lakini pia na TFF kuendelea kuifanyia mambo ambayo ndivyo sivyo club Young Africa, lakini pia na ile kamati ambayo imeundwa, kamati ya uhamasishaji kuhusiana na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, mara baada ya kutoa wito kwa viongozi wa Yanga akiwemo Rais wa GSM Ghalib Saidi Mohamed, lakini pia na Engineer Hersi Saidi. Nitaomba ninukuu ile caption ambayo ina maelezo mengi juu ya Yanga Sports Club lakini pia na TFF, lakini pia mara baada ya hiyo caption nitaomba uangalie kwa kina jambo hili, je, lina ukweli kwa asilimia ngapi? Lakini pia nawe utaruhusiwa kuweka comment yako kwenye para comment, I mean comment section. Wanasema hivi, ukweli ni kuwa wanayanga wengi wamepoteza imani na uongozi wa rais wa TFF Wallace Karia kutokana na kile kinachoonekana klabu yao kutokutendewa haki katika masuala mengi ndani ya uongozi wake. Ni bahati mbaya sana jambo hili limeanza kuwa na athari hata kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mwamko wa wanayanga kuiunga mkono timu yao ya taifa unazidi kwenda chini. Jana imeundwa kamati ya Ushindi Stars ikijumuisha rais wa GSM Ghalib Saidi Mohamed akiwa mwenyekiti, huku Engineer Hersi Saidi akiwa katibu mkuu. Kamati hiyo itatumika kuwalainisha mashabiki wa Yanga waweke silaha chini, waiunge mkono timu yao ya taifa Taifa Stars kupitia viongozi wao wanaoheshimu sana. Kazi iliyofanywa na GSM ndani ya Yanga inafahamika. Ghalib na Engineer Hersi Saidi wametengeneza heshima ya kipekee miongoni mwa mashabiki wa Yanga. Lakini hoja ya msingi hapa ni kwa nini tumefikia hapa? Kwani timu ya taifa ni ya Watanzania wote? Lakini hali ya kawaida mwananchi hahitaji hamasa ili kuiunga mkono timu yake ya taifa. Tukiona tumefikia hapa, basi fahamu kuna tatizo mahali. Sawa, kuundwa kwa kamati ni jambo jema, kwani itawahamasisha mashabiki, lakini muhimu ni zaidi kwa TFF kuhakikisha inarekebisha yale mapungufu yaliyopelekea baadhi ya mashabiki wasione fahari kuiunga mkono timu yao. Huo ndio ujumbe kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga wakijumuisha swala la TFF kuonekana design fulani kama hawaipendi Yanga au wanapendelea timu nyingine, na ndio maana mashabiki wa Yanga nao ikifika kipindi kuisupport Taifa Stars wanajiweka pembeni na kusema kwamba Taifa Stars ni ya Simba, Taifa Stars ni ya TFF, Taifa Stars ni ya watu wengine, na ndio maana inafikia point kwamba mashabiki wa Yanga wanashabikia timu nyingine ambazo zinaenda kushiriki mechi za kimataifa dhidi ya Taifa Stars. Sijasema kwamba mashabiki wote, ila kuna baadhi ya mashabiki ambao wanafanya hivyo, na ukiusikiliza huo ujumbe kwa umakini, basi utagundua ni wengi ambao wana nia hiyo ya kushabikia timu nyingine mpaka pale TFF watakapoweza kurekebisha yale mapungufu yao dhidi ya Yanga. Je, kuhusiana na swala hili utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye pana comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.